Nimefurahia kwanza kuona ushirikiano wa madini zote hapa katika eneo la Pwani. Na mimi kidogo niko na ujuzi kiasi tu ya dini ya Kiislamu kuliko wenzangu, kwa sababu nimeishi na Waislamu karibu miaka 10 nikifanya kazi huko ng'ambo. Kwa hivyo mkituona na hii timu mjue kuna mwalimu mmoja amewapatia vidokezo kadhaa za Kiislamu, na kwa hivyo hatuwezi kupotea njia. Tangu toke hapa tumezunguka sana sana huko kwetu upande wa Central, na sio kwa ajali, ni kwa sababu tuko na ujumbe, na huu ujumbe ambao tulianza hapa katika kaunti ya Kwale unaendelea ukipokelewa na wananchi katika jamii yote, jamii zote za Wakenya, ya kwamba hakuna mtu alikuja hii duniani kimakosa, na hakuna mtu Mwenyezi Mungu alileta hapa sababu alikuwa hana kazi ya kufanya, kwa sababu kila mtu anapaswa kupewa nafasi yake kama hasra, awe ni mtu wa bodaboda, awe ni mtu wa mama wa soko, awe ni mtu wa kuuza mali ile rejareja, kila mtu ako na nafasi. Na pia kasumba ambayo tulikuwa nayo, ambao ni ujumbe mwingine ambao tuko nao katika Hustler Nation, ya kabila hili na kabila ile, watu wa eneo hili na ile. Kumbe hii miaka yote tulikuwa ni kama watu wamedungwa ile sindano ya mtu akifanyiwa operation analala. Na saa hii mara moja tumeamka tumejua la, kumbe hii njaa ya mwananchi wa Kiambu na mwananchi wa Kwale ambayo inamgusa mtoto ya hapa Lungalunga na mtoto ya Gatundu ni sawa sawa. Na hii maneno yote tulikuwa tunachukiana ni kasuba ya kuletea na wale watu ambao walikuwa wanasherekea sisi tukipigana wenyewe kwa wenyewe, na wao wanapita hapo katikati. Kwa mfano sisi, nyinyi watu wa Kwale mmekuwa mkisema sijui sisi ni wezi, na ni kweli sisi ni wezi, lakini sio wote. Tumejua tu hapo kwamba kwa hivyo mtusamehe, sio wote. Sasa mimi mkiniona hivi mtu amekola namna hii, unaona mimi nimeiba nini mimi? Mkaangalia wezi kwingine mseme ni sisi watu wa kwetu. Na wenye kuiba mnawajua. Mnawajua hawajui? Si mnawajua? Kwa hivyo hiyo mambo ya kuwekelewa, kuzingiziwa, sisi tutakuja hapa mwaka ujao tutaambia ukweli. Na tukawaambia ukweli kuna wengine watatoroka. Mliona juzi tulikuwa na uchaguzi huko Kiambu. Uchaguzi mbili, moja mwezi ya 5 huko Juja na ingine hapa Kiambaa juzi. Tukapatiwa maneno maneno maneno, ati sijui hapa ni wapi, sijui hii ni bedroom ya nani, sijui ni kitchen ya nani. Lakini mliona mchana shetani akiaibishwa, na mwenye macho haambiwi. Si mliona? Sasa hii mmeona hata hao wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi nashangaa na watu wengine. Mimi ni mwana Jubilee na tulifukuzwa Jubilee. Mimi nilikuwa hapa, nilikuwa mwanakamati wa kamati ya transport hapa. Nilikuwa kwa kamati ya budget na huyu mbunge wenu huyu shetani. Nikatimuliwa hii na nikatimuliwa ile na tukatosheka. Sasa ile inanishangaza. Sasa hii nimeona baada ya kuwashinda Kiambaa wameanza kufukuzana wenyewe. Yaani wametufukuza, wamemaliza watu wa kufukuza, wamekosa mwingine, sasa wanafukuzana wenyewe. Sasa mimi nauliza jameni, sababu sisi tulifukuzwa na hatukufanya makelele. Sasa hii mnafukuzana wenyewe kwa wenyewe na bado makelele iko juu. Punguzeni makelele jameni. Na tuseme hii maneno yote ya uhai ni Mwenyezi Mungu anapatiana, na maneno ya umauti ni Mwenyezi Mungu anapatiana. Sababu Mungu ameona apatie Jubilee mauti, ni Mwenyezi Mungu anajua. Mungu abariki na atunze. Asante sana.